Basi viongozi sisi wagombea, wa viongozi wengine wowote wale, tuhamasishe amani, tusivuruge watu. Kuna wengine wanatufundisha tuheshimu wazee, tuwasikilize, lakini utasikia mtu mwingine anasema kwamba mzee huyu asisikike, asizungumze, asifanye nini. Lakini mbona kwenye upande wao hawaambii hao wazee wakapumzika, wakati wazee hao wanatupa madini, wanatupa mafundisho mazuri kwa sababu ya maisha waliopitia, misukosuko waliopitia, wana mambo mazuri wanatupa. Hata mambo mengine ninayozungumza hapa na wasikiliza wazee wa aina hiyo, wastaafu wa aina hiyo, wamenipa madini, ndio maana naweza nikatiririka namna hii, nikaweza kazungumza. Kwa hiyo tuheshimiane, tuheshimiane. Hata kama mtu anakosea, kuna njia za kumsahisha kwa staha, sio kwa vurugu, kwa kumchonganisha na watu wakaleta vurugu, wakamchukia, wakatukana, wakafanya nini. Utakuwa umetenda jambo ambalo sio sahihi la kudumisha amani, utulivu na usalama nchini. Tukifanya hivyo, wewe mpiga kura utakuwa salama.